Unaingia mkanisa juu upate pesa, hauyapenda Mungu. Umependa Mungu akupatie makuta. Na ndio maana Bakristo ya mingi sana banakuwaka déçus na makanisa. Unakuta iko déçu, roho yake iko navunjika, akiomba mwezi moya, miezi 2, anaangalia ajibuliwe, imani yake anamwambia mimi naikala, sitaomba tena. Akasikia kunatokea mtu mwingine mwenye kuna miujiza, anakimbia kule aende angalia kama watamfanyizia miujiza. Haiko ule njo Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Tukasema kutafuta ufalme wa mbinguni, mpende Mungu kwanza jinsi huko. Ukuwe na pesa usikuwe na pesa, ingia mkanisa uabudu Mungu, mwambie Mungu, mie niko hapa, mie niko chombo yako, mie siku zote nitakutumikia. Mungu anaangalia roho ya wokovu ndani mwako.
Amen.
Anasema huyu mtu nitampatia. Lakini kuna watu Mungu anakuja kuwachunguza, anampatia tu miezi 2, uko naomba Mungu nipatie pesa, Mungu niponeshe, Mungu anakuachia kwanza ile magonjwa. Mungu nitoshe hii shida, Mungu anakuachia kwanza. Juu angalie eske umekuja juu ya shida wala umekuja kumtafuta Mungu. Tunatakiwa kwenda kanisani kutafuta uso wa Mungu, sio kutafuta pesa na magari, maana Biblia nasema yote yatapita. Kuna wakati yote ya dunia tutaiacha. Juu ya nini hatupendi tafuta ufalme wa Mungu? Kwa nini hatupendi kurudia ndani ya uasilia ya Kikristo tutafute Mungu wa kweli? Tunatafuta pesa baada ya kumtafuta Mungu. Na wengine wanaingia mkanisa kutafuta maconnexion. Akiangalia kama pasteur iko na pesa, anaanza ingia juu, anajua saa moya nitaenda lia pale batanipatia. Kuna wengine tunaweza kwa tuko tunaomba hapa, kama iko yeye peke hataomba. Utasikia naomba, Baba, katika jina la Yesu nisaidie, Mungu unanijua. Hapa kukiingia watu mbili tatu, unasikia sauti yake inaanza, Baba Yesu, shida zangu ni za mingi. We haukukuya omba Mungu, umependa watu wasikie mahitaji zako, hakupenda Mungu akusikie, kwa sababu watu wakiingia unapandisha sauti, lakini watu kama hawako hauone kama presence ya Mungu iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia presence ya Mungu, acha tabia ya kuwaza mtu mwingine. Kama ni wewe peke, omba, soma neno ya Mungu, usiwaze mwingine hayafika, usiwaze mtu fulani hayafika. No, Mungu kuna haja yako. Mungu hana pesa ya watu, na Mungu kuna pesa ya mtu mwenye ataamini kwa kweli na kwa haki. Na kama ni wewe ndio unaamini, enda kwa Mungu na Mungu aseme kabisa, huyu mtu amekuja mbele yangu. Upendo, tumpende Mungu, wapendwa wa Mungu. Jaribu kurudisha roho yako nyuma. Mwanzo wakati ulijisikia kupenda Mungu ulikuwae melona change, na wengine wanasema se ugana wakaingia ndani inashanjake. Mungu